Wacha niwaambie leo, nimemuona huyu MP wa Makadara ni Muluya, na sijui ni kama baba yake ni Mjaluo, mama yake ndio Muluya. Sababu huwezi kupiga mwenzako vita. Ati imagine Aladwa anapiga Edwin Sifuna kumfukuza kwa chama cha ODM. Mimi nataka kuambia Aladwa, huyu Edwin Sifuna ako na influence kukuliko my friend. Hata Edwin Sifuna si klasi yako. Edwin Sifuna akiamua kutoka kwa ODM, tunavunja hiyo chama, inabaki ya jamii moja. Bwana, msitulete ujinga. Ati oh, ati nimemsikia anabweka bweka. Ati anasema ati kulikuwa Ababu Namwamba akatoka kwa chama cha ODM. Ati pia sijui Edwin Sifuna, ati pia tutafukuza akuwe kama Ababu Namwamba. Wacha nikutangazie leo. Ile ilikuwa enzi ya zamani, wakati sisi hatukuwa tunajua hii maneno ya siasa my friend. Saa hii wacha Edwin Sifuna atangaze kuwa ametoka ODM, haki utajua ujui. Hata hii MP yako ya Makadara hii walai utaona. Ati nimeona pia yeye ati anajipima uzito, ati anataka sijui ugava na sijui uko ushago. Nyinyi mkiona kuna mtu mjinga anaweza chagua Aladwa surely. Kuna mjinga kiasi gani anaweza chagua Aladwa akuwe governor? Wapi Kenya gani? Sasa tumechanuka Aladwa my friend, wacha tukutangazie leo. Nimeona amekusanya wa vijana wengine hapo nyuma akiongea ati wanampigia makofi. My friend, mimi wacha nikupee tu for free. Huyu Edwin Sifuna, he is our property as a community. As Luhyas, he is our property hata kama ako ODM. Akiongea kitu, wewe inafaa umsupport sababu ni Mluya mwenzako. Sio wewe ukuje kumpiga vita. Na kama wewe unataka pia wewe usipite MP hii Nairobi, useme my friend, tutakuosha mchana na uende nyumbani. Sasa huyu Aladwa baada ashikilie mwenzake mkono ati anampiga vita. Bwana, sisi tumesema kama jamii ya Western lazima tushikane mkono, sio kupiga mwenzenu. Hii chama cha ODM tunajua ni chama ya wapi. Hata ukitaka kufukuza Aladwa leo, hakuna mtu atatetea Aladwa. Ni chama tunajua inatoka kwa maji. Wewe Aladwa saa hii ukiamuliwa kuwa utoke saa hii nini chairman wa Nairobi katika ODM, unafikiria utatetewa na nani? Utatoka hata bila mtu yoyote kukutetea my friend. Hiyo chama usirike nayo. Hiyo chama ina wenyewe na wenyewe wanatoka kwa maji. Wewe pia umepewa tu kafeva kidogo na hao watu wa maji unaanza kuringa hapa. Ati Ababu Namwamba alifukuzwa. Ababu na Mwamba alifukuzwa wakati ile ya 2007, sababu sisi kama vijana hatuko tunajua hii maneno. Saa hii wacha Ababu Namwamba akuja apate position umuguze. Bwana, mimi nitasimama nikitetea watoto wetu. Na Edwin Sifuna hakuna mtu atamtisha kwa hiyo ODM. Hiyo ODM waliona Edwin Sifuna anafaa kuwa Secretary General kulingana na akili yake. Sababu ni mtu msomi, ni mtu anajua sheria, amerun ODM kisawa. Wewe si ungechukua, kwani Aladwa sa alikuwa ODM? Kwani Aladwa kuchukuliwa akuwe Secretary General? Bwana, wacha nikwambie Aladwa, wewe ni mtoto wetu na ninakuheshimu, sitaki nikupige sana. Lakini kama unataka tukutandike kisawasawa, haki ya Mungu na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu nitakunyorosha. Hatutakubali jamii ya Western kuchezewa. Kwani unafikiria saa hii Edwin Sifuna akisema anatoka ODM, tunatoka na shares zetu kama jamii ya Western, tutatoka na shares kubwa zaidi, na chama cha ODM itabaki ya community moja. Wewe kama unasimama kwa media tunaanza atukupiga piga Edwin Sifuna, mpiga at your own risk. Hata Raila Odinga anajua hiyo. Ukipiga Edwin Sifuna at your own risk. So mimi nataka kuambia Aladwa, wachana na hiyo maneno. Instead tafuta Edwin Sifuna, mkae chini muongee kama mandugu. Lakini kama utasimama kwa media tunampiga, haki ya Mungu tutakunyorosha, utashangaa. Hii Nairobi tunajua nani viongozi wa Nairobi. Huyu mtu ni kiongozi tu wa ODM, Amepewa kitu kidogo aongoze ODM, ati anasema yeye ndio chairman wa Nairobi. Sasa who is Aladwa in Nairobi?
Usi wewe.
Who is Aladwa?
Wewe ndio speaker, unipatie nafasi nitoe huyu jamaa.
Who is Aladwa? Sasa Aladwa ni nani? Mtu anakuja hapa anajipiga kifua kwa ma TV, Aladwa, Aladwa. Mimi nataka kusema namna hii, ndio nimeanza bwana. Mimi nataka kusema namna hii. Sisi kama jamii ya Western tutahakikisha kuwa ya kwamba tunachukua kiti ya ugavana katika Nairobi County. Sisi hatutakubali tena kufanyishwa tishu, tukue tishu kwa watu. Ati sisi wanajipanguzia tu wanatutupa. Wanajipanguzia wanatutupa. Tumesema kama county government hii saa hii tuko second population Luhya nation here in Nairobi. Mtu mwingine anakuja hapa kutuchezea game hapa, tupitishe Kidero, tukuje tupitishe Sonko, tukuje tupitishe Mkalenjin mwingine anaitwa Sakaja. Ati ikifika sasa ni mtoto wetu huyu Tim Wanyonyi achukue ugavana. Ati nimesikia kelele ingine huko ati timu hawezi. Utapiga kura, utapiga kelele, lakini utafute Nairobi yako. Hii Nairobi, it is only the Luhya who are second and Kikuyus and the second and Kambas and Luos.
Haya, sawa sawa, asante, sawa.
Let me tell you, if you don't want Tim Wanyonyi, mimi nataka kuwatangazia wale wanapinga Tim Wanyonyi, mutafute timu, mutafute Nairobi yenu my friend.
Haya. Pressure increase. Sawa leo, sawa leo. Pea mtu mwingine time. Pea mtu mwingine time.
Na hii Nairobi hatuogopi mtu, tutapambana na
Sawa.
Kulia kidogo.
yoyote atasimama mbele akisema Tim Wanyonyi hatoshi.
Haya. Haya, asante basi mama gavana.
Nyinyi mnanisikia?
Pea mtu mwingine. Haya, tumesikia baba.
Si mnajua mnatumwa.
Eh, tumesikia.
Ingia ndani.
Jana mlinirarulia manguo nikaenda nyumbani uchi, na kuna wale wananitishia.
Ah.
Walai.
My friend, mimi sitanunua uoga.
Haya, sawa, asante.
Wewe piga simu yako ukinitishia, lakini tumetangaza vita vikali
Sawa sawa.
Haya, maliza.
Eh.
katika Nairobi County.
Haya, sawa.
Maliza kuja hapa nyuma.
Tutachukua you governor by force.
Haya, mtachukua.
Whether you like, unajua wewe ni mtu wa maji, unanisumbua tu. Unajua watu wa maji wako na hii tabia. Mimi nataka kuambia hivi.
No. Leo, next
Nikimalizia, nataka kuambia watu wa Nairobi kwa heshima, sisi tumewasapoti ya kutosha. Ni tamu yetu kama jamii ya Western kuchukua Nairobi na hakuna mtu atatupinga.
Sawa. Unarudia tu.
Tuko tayari kupigana vita na tumetangaza kuanzia leo, simama mbele.
So unarudia.
Asante.
Hey. Umetoka chaji kama pale.